Bibi yake na Krishna. Mjukuu wako Krishna yuko wapi?
Ametoka mara moja. Ameenda kwa mjomba wake. Vipi, una shida naye?
Hapana, sina shida naye. Nilikuwa namuulizia. Jana
Naam bro.
unatoka wapi?
Nimetoka kufanya mazoezi na naelekea nyumbani.
Kuna kijana mmoja namuulizia anaitwa Krishna.
Krishna. Krishna namfahamu. Anakaa pale mtaa wa kati. Anaishi na bibi yake. Sasa sijajua we ni mjomba wake.
Anaweza kawa wapi sasa hivi?
Kwa kweli sijafahamu anaweza akawa wapi, maana ni muda sijaonana naye. Lakini unaweza ukaenda tu kamuulizia pale kati, unaweza ukaelekezwa kwao. Huwa anaishi na bibi yake tu. Unaweza ukapata maelekezo yote. Bibi yake na Krishna. Shikamoo bibi.
Marhaba, vipi hali?
Mimi namshukuru Mungu ni mzima kabisa bibi.
Ndio. Sijui huko ulipotoka na hawajambo?
Jambo, wote tuko salama.
Sawa sawa.
Hapa nilikuwa naenda zangu uwanjani bibi. Ila nashukuru nimekuona. Kwani bibi Krishna siku hizi yuko wapi?
Krishna kwa kweli ametoka.
Ndio.
Ameenda kwa mjomba wake.
Ndio.
Si unajua kama Krishna aliumia?
Najua aliumiaga mguu hapa.
Kwa hiyo nilimwambia kidogo aende kwa mjomba wake. Kwa hiyo vipi kwanza nikuulize, ulikuwa na shida naye?
Kwa mimi binafsi bibi sikuwa na shida na ila nilimmisi sana.
Aha.
Juzi nilikutana na mtu huko akaa ananiulizia kwamba je, kijana unamfahamu Krishna? Nikamwambia namfahamu, anakaa mitaa hii. Sema nilikuwa niko busy sana, sikufanikiwa kumuelekeza kwao.
Huyo kijana yukoje?
Ni mgeni bibi, mimi simjui. Nahisi ni katika kitongoji chetu ni mgeni. Mimi kwa ukweli simfahamu kabisa kabisa.
Haya, haya basi tuombe Mungu.
Dunia hii. Basi sawa bibi, mimi ngoja nikafanye fanye mazoezi.
Haya. Haya, nenda kufanya mazoezi.
Usisahau kumsalimia Krishna.
Atasikia. Simu nitampigia.
Sawa.
Mjukuu wako Krishna yuko wapi?
Ametoka mara moja. Ameenda kwa mjomba wake. Vipi, una shida naye?
Hapana, sina shida naye. Nilikuwa namuulizia.
Juzi nilikutana na mtu huko akaa ananiulizia kwamba je, kijana unamfahamu Krishna? Nikamwambia namfahamu, anakaa mitaa hii. Sema nilikuwa niko busy sana, sikufanikiwa kumuelekeza kwao.
Nimekuja hapa mumlinde mjukuu wangu, mumuepushe na maneno ya binadamu, mumpe nguvu mlizotaka mlizoanza kumpa, basi mumuendeleze kumpa. Kwa hiyo leo nimesema acha ngoja kwanza niende kwa wakubwa zangu nikawaombe